Kutokea katika viwanja vya Karimjee Ilala jijini Dar es Salaam, ikiwa ni katika kuaga mwili wa marehemu Bernard Camillus Membe aliyekuwa waziri wa mambo ya nje kwa wakati huo. Na leo hii watu mbalimbali wamejitokeza katika viwanja hivi na hivi ndivyo hali ilivyo. Bernard Membe alifariki dunia Mei 12 siku ya Ijumaa katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya hapo taratibu na ratiba mbalimbali zikatolewa, huku ikielezwa kwamba mwili wake utapumzishwa nyumbani kwao Lindi siku ya Jumanne ambapo itakuwa Mei 16. Viongozi mbalimbali wamezidi kuingia katika viwanja hivi vya Karimjee, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anasubiriwa kufika katika maeneo haya. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za moja kwa moja kutokea Karimjee.
Bujumbura yalikuwa makubwa na yenye fujo kubwa. Mawasiliano yote ya simu na mitandao kadhaa yalifungwa na kukatwa na vituo vya habari vilichomwa moto. Watu wapatao 100,000 walikimbilia nchi za jirani za Rwanda na Tanzania. Viongozi wote wa jumuiya walilani vikali jaribio hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 31 Mei mwaka huu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika atakutana tena na marais wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, uongozi wa Afrika ya Kusini, Angola, uongozi wa Umoja wa Afrika, mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ili kujadili hali ya usalama na hali ya uchaguzi nchini Burundi. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mhanga mkubwa wa machafuko yanayotokea katika ukanda wa Maziwa Makuu itaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kutafuta suluhu kwa lengo la kuhakikisha kuwa amani inarejea nchini Burundi ili kuwezesha uchaguzi mkuu ulio huru, wa haki na wa amani na utulivu kufanyika bila matatizo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nako kuna matatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba baada ya kipigo cha M23 mwaka 2014, hali ya ulinzi na usalama katika eneo la maziwa makuu yalikuwa makubwa na yenye fujo kubwa. Mawasiliano yote ya simu na mitandao kadhaa yalifungwa na kukatwa na vituo vya habari vilichomwa moto. Watu wapatao 100,000 walikimbilia nchi za jirani za Rwanda na Tanzania. Viongozi wote wa jumuiya walilani vikali jaribio hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 31 Mei mwaka huu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika atakutana tena na marais wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, uongozi wa Afrika ya Kusini, Angola, uongozi wa Umoja wa Afrika, mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ili kujadili hali ya usalama na hali ya uchaguzi nchini Burundi. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mhanga mkubwa wa machafuko yanayotokea katika ukanda wa Maziwa Makuu itaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kutafuta suluhu kwa lengo la kuhakikisha kuwa amani inarejea nchini Burundi ili kuwezesha uchaguzi mkuu ulio huru, wa haki na wa amani na utulivu kufanyika bila matatizo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nako kuna matatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba baada ya kipigo cha M23